Mimi naitwa Festus. Senator Festus, senator kutoka Vihiga, mkazi wa hapa. Senator Osotsi.
Nominated.
Yeah, nominated. Thank you.
Not elected.
Thank you, thank you. Niliona motion mapema, najielewa. Motion ilisema dynamics, shifting. Na sisi tuna shift. We are shifting our dynamics. We are fighting for our stomachs the way other people are fighting for their stomachs. So, mi naweza wakumbusha tu, labda mi ni kijana mdogo, lakini mi kitu najua siasa iko na ukora, iko na uongo, iko na ulaghai mkubwa. Na inauma sana wakati mtu amekusaidia kwa debe alafu mteme. So sisi tumeona ukora na wakora naona bado wanatembea tu na watu wetu. Wakora ni wale wale, hawezi badilika. Unajua Waluhya walisimama kwa flow. Hata Ababu Namwamba walikuwa kwa flow. It's high time hii mambo yenye inasemekana hapa sasa hivi tuchukulie serious. Kama watu walikuwa wanasimama hiyo wakati, wengine wana separate. Saa hizi mtu tutakuwa tunasimama hapa tukisema Western, Western. Okay, mimi sitaki kuwa tribal. Mimi niko Kenya na nataka president akuwe Mkenya. Na ninajua saa hizi Western hatutatoa number 1. Kama mwanasiasa mwenye nimekaa kwa hii siasa, hatutatoa number 1. Lakini tunataka kuwa hapo juu. Hiyo namba 2 yenye member amesema hapa, hiyo nakubaliana nayo. Saa hizi tumeona bargaining ya hawa wa upinzani. Oburu yuko kwa upinzani. Oburu ako broad based. Hawa wanaongozwa na Gachagua wamepatia mtu mmoja 50%. Wanataka Wakenya 50 million wakuje wagawane hii 50 ingine. Hiyo ndio tunasema ulaghai. Na tunawakumbusha Mwai Kibaki alikuwa president. 202 akasaidiwa akiwa kwa wheelchair. Akienda kuapishwa akatema wenzake. Watu wakanyamaza. Uhuru Kenyatta ndio huyo. Miaka 10. Kazi yake hata ukitafuta unatafuta na tochi. Saa hizi president ametokea from nowhere. President mwenye anajua kumbe Kenya inaendelea. So hapa Western penye mnasikia hiyo ni block, lakini si mtu asikudanganye hiyo block imeletwa na Natembeya. Huyu anakudanganya. Hakuna block ya Western inaletwa na Natembeya. Watu wa Western ni wazima, wako na hapa. Natembeya vile anacheza ndivyo hapa Gachagua anacheza, Uhuru anacheza. Ile siasa sasa kila jamii imerevuka. Hata sisi tunacheza hivyo. Natembeya is our son. Hii mambo ya kuja kutufanya tukasirike hapa ati oh, ati Natembeya atapeleka Ruto nyumbani. Sisi Waluhya tuko na akili, tunajua hapo number 1 tayari imeenda. William Ruto amechukua. Sisi hatutaki kutumiwa kupeleka Ruto nyumbani alafu tutemwe. Hatutaki. Hiyo kitu yenye tunaona ni tutumike kama Waluhya, tufukuze Ruto. Ruto ni kisiki. Sisi tunajua tukikuja pamoja anaweza enda nyumbani. Lakini akienda nyumbani, it's my time. It's my time. Honorable Speaker, protect me first. Protect me. I have not finished. Protect me.
Order, order, order. Order, order. Tumuelewe. Ndugu yangu mimi namjua. Ni activist. So kwa mpaka aende nje lakini mpaka tumrudishe hapana. Nyumba iko na sheria zake, si ndio? Tulia, tulia, tulia. Tulia kidogo. Wewe unasimama unataka kupiga nani ndio mwenyewe sijui unasimama kwa point of order. Please, tulia kidogo.
Thank you, Honorable Speaker. Tunasema hivi, tuna shift dynamics. We have supported people. We also want to be supported. We have no issues with our shemeji. Don't trouble us. Don't throw stones. Sisi hatuna shida na shemeji. Raila, United, Western and Nyanza. Watu wa Nyanza msiwakumbushe ati wanafaa kutuunga mkono Waluhya. Tukuwe na adabu. Shemeji ako na akili. Shemeji ako na akili. We have one factor. We want the presidency but it cannot come tukianza kutengana. Sisi hatuna shida na shemeji. Shemeji ako sawa. Shemeji anajua hii wakati lazima tu Mluhya ndio anafaa kusapotiwa. Shemeji anajua. Na shemeji ukitaka kumpeleka mbio ataharibu. Kwa sababu siasa sio jamii moja. Unaweza unganisha Western, shemeji atembee, arudi hapa. Siasa itakuwa na tense. Sisi tunasema shemeji, ile miaka tumekuunga mkono, wewe rudisha mkono kwa heshima. Sisi hatutaki kutapakaa Nairobi. Walio wako na viongozi, Na sasa hivi vile inaenda, mimi nataka kuambia tu barabara yenye tutaenda kama Waluhya. Hii mkutano sio Waluhya, lakini na defend jamii yangu juu kila mtu ana defend jamii yake. Sasa hii tunakuja kuunganishwa hapa wakati story ya mlima imetembea Kenya miaka 2. Watu wetu wanaibiwa biashara, watu wetu wanafanyiwa hii. Kwani wana biashara ni jamii moja? Kwani watu wanafaa kuprotectiwa ni wa jamii moja? Kila jamii inaishi. Vile sisi tumegundua nyinyi mnaunganisha ndio mkuje kupumbaza watu. Mimi naongea kwa jamii ya mlima. Sisi tumewasoma bwana. Tumeona nyinyi mnajaribu kutumia Ruto amewalemea. Na Ruto vile amewalemea, sisi msikuje kutuletea mzigo yenyu. Hii ndio mlikuja na hii mzigo. Na hii mzigo hata kama imewachokesha, sisi tutafungulia nyumba hii mzigo itue hapa Western. Hii mzigo inaitwa William Ruto. Bora tu inatujali, itue hapa Western. Tunajua 2032 sisi tunapigiwa kisigino na tunapanga nchi kwa sababu tuko na numbers, na si Waluhya akichukua hatutaenda handshake. Tuna handshake na mtu na jamii yetu ni watu wengi. Tuna handshake nini? Sisi tunajua kutawala. Kitu tunajua ni huyu Kasongo ambaye watu wanampinga. Huyu Kasongo sisi tunaomba Mungu amalizie. Amalizie kazi yake. Akimalizia anajua mahali pa kuweka mpira. Na akileta mpira kwa kiwanja ni kisigino tu. Sisi tutapanga nchi na anajua watu wametosha. Sasa Natembeya anaweza kuwa kiongozi, sisi hatukatai, lakini sio saa hii. Masaa bado. Masaa ni 2032. William Ruto mpaka 32. Mpira itakuwa kwa kiwanja, yeye atakuwa kando. Na tukimsaidia, si anatusaidia. Rift Valley iko na 3.5 million. Rift Valley iko na 3.5 million, I'm giving numbers. 3.5 million ya Rift Valley. Nyanza iko na around 2.5. Sisi Waluhya vile tunaona inaenda. Watoto wetu saa hizi wamepata pesa, nyota haijaitokea. Watu wanatembea miguu chini lakini 25,000 iko kwa simu. Hiyo maendeleo ndio tunataka. Nani hajasikia maendeleo ya nyota hapa? Kwani Uhuru alituletea nyota? Uhuru alileta Western nyota? Kwani Mwai Kibaki alileta nyota? Tunasimama na mtu ambaye anafanya maendeleo. Na tunashukuru Ruto kwa ile kidogo anatufanyia. Sisi Waluhya hatukupigia Ruto kura. Hatukumpigia. Sasa ndio tunataka kupruvia watu hii Kenya Waluhya woko. Tutaleta kura kwa Ruto mpaka mtoroke Kenya. Tutaleta block kwa Ruto mpaka mtoroke Kenya. Mtatoroka. Sisi Natembeya wetu msimuingize kwa majaribu. Natembeya ni kijana mdogo, mnamjaribu na cheo kubwa. Nyinyi wekeni mtu yenu kwa kiwanja. Mbona mnapenda Waluhya saa hii ati wao Natembeya? Unasikia mtu anatokea Mount Kenya anasema ati tawe, tawe. So support Gachagua. Support mtu wako. Sisi tuko na watoto wetu. Mbona mnapenda Waluhya? Wamegundua Waluhya wanaenda kuchukua hii nchi. Na sasa nyinyi Waluhya mkikuwa wajinga, Ruto hawezi enda. Watu upige aje. Unaweza piga na bado utashangaa. Sasa niwaulize watu wa Western Kenya. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, watu wa Western Kenya. Nyinyi saa hizi mdanganye mpiga against Ruto. Ruto ategemee yeye ni Mkenya na ametembea Kenya yote. Anangoja mpaka Northeastern. 3 million. Hiyo 3 million Western tukidivide. Wewe ukisema Natembeya, mimi sisemi Natembeya. Already we are divided. Now, I'm finishing by saying tukivote Ruto out, Waluhya tutateseka sana. Ruto pekee ndiye anajua Waluhya. Hakuna jamii nyingine anajua Waluhya kama Ruto. Ruto, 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 Western two term.